Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Leo ni Dominika ya 19 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo, lengo kuu ni kwamba tukeshe katika imani. Mara nyingi tunakosa imani kwa sababu ya shida ambazo tunazipata, taabu, mahangaiko ya kila siku, ama labda unapata pesa, unapata mali, unasahau uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unasahau kwamba hii imani ni mwanga wa maisha yako. Unakosa imani kwa sababu unadhania kwamba miungu wengine ama mganga ama vitu vya dunia hii vitaweza kumaliza yale mabaya ama yale magumu ambao unayapata katika maisha yako. Ndugu zangu, kwa imani utaweza kumwona Mungu katika watoto wako, utaweza kuona Mungu katika shida zako. Kwa hivyo leo tuombe Mungu ili atusindishie imani, atusindishie matumaini, na zaidi ya hayo tuone yale mengi ambayo ametutendea katika maisha yetu, tuone mkono wa Mungu katika yale yote ambayo tunayafanya, mkono wa Mungu katika watoto wako, mkono wa Mungu katika taabu zako, mkono wa Mungu katika furaha zako, mkono wa Mungu katika safari yako. Kwani kwa imani tutaweza kumwongea na Mungu na ataweza kutendea miujiza mingi. Somo letu la kwanza linatoka katika Hekima ya Suleimani sura ya 18 aya 6 hadi ya 10. Na tunaona kitabu hiki cha Hekima ya Suleimani ni mojawapo ya zile vitabu saba tunazoziita Deuterokanonio. Na kitabu hiki kiliandikiwa wale Wayahudi walikuwa wameenda wametoka nje ya Uyahudi, wale ambao walikuwa wanakaa kule, tunaweza kusema diaspora, na walikuwa wanahimizwa kwamba wawe na imani kwa Mungu. Na hiki kitabu kiko na uzito, kinaelezea jinsi wa Mungu aliwatendea babu zao, jinsi huyu baba alikuwa mwaminifu na jinsi hawa Wayahudi walivyokuwa wasio waaminifu. Badala ya kushika sheria za Mungu wakaweza kungeukia, wakawangeukia miungu. Kwa hivyo katika kitabu hiki tunaona ya kwamba Mungu anabaki kuwa mwaminifu na yeye mwenyewe anatendea wana wa Israeli vizuri, lakini wao wanakosa imani. Na ndiyo sababu somo hili la kwanza linaandamana vyema na somo letu la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 8 hadi 14, inazungumzia imani kwa Mungu wetu. Na katika somo hili la pili tunaona kwamba tunapatiwa mifano ya watu wawili, Ibrahimu na Sara na Isaka. Na hawa wote tunaona jinsi Ibrahimu katika imani yake aliweza kufuata maagizo ya Mungu, akatoka ile nchi ambayo alikuwa anaishi akaenda sehemu nyingine, na kwa imani yake akaweza kumtolea Mungu sadaka mtoto wake. Na vile huyu Sara ambaye alikuwa amezeheka katika umri aliweza kuwa na imani na Mungu akamtendea makubwa. Katika maisha yetu tunaona mambo mengi Mungu ametutendea. Wewe ukiangalia nyuma unaona vile Mungu amekubariki, labda akakubariki na watoto, Mungu akakubariki na afya njema, akakubariki na kazi, akakubariki na gari, akakubariki na vile vile wa marafiki wema. Kuna mambo makubwa Mungu amekutendea, ukaweza kusomesha watoto au kukinga na hatari zote. Lakini badala ya kuwa uaminifu kwa huyu Mungu, mara nyingi tunakasa, tuna hiyo imani inafifia, na unaanza kuona mganga ndiyo anaweza kufanyia hayo makubwa ambayo Mungu amekutendea. Unaona mganga ndiyo anaweza kupatia pesa, pesa ndiyo inaweza kupatia furaha, na hivyo hivyo yale mengi ambayo uko nayo unadhania ni nguvu zako. Lakini tunakumbushwa kwamba kwa imani Mungu aliweza, kwa imani Ibrahimu aliweza kupata baraka kwa Mungu. Kumbuka kwamba sio miujiza ambayo mara nyingi inatugeuza tunaanza kuona baraka, lakini wakati ambao tunakuwa na imani ndio miujiza mingi inatendeka katika maisha yetu.
Imani ni kwamba Mungu yupo katika maisha yetu, na kwa imani basi inatufanya tuweze kuwa na mwanga wa yale maisha ambayo tunayatarajia. Ndio sababu tunaambiwa kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatarajia na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani hii Mungu aliweza kufanya makubwa katika maisha ya Ibrahimu. Basi na sisi katika imani basi tutaweza kubarikiwa hata kama ni wakati wa uzee wetu, hata kama ni wakati ambao tumekata tamaa. Kumbuka kwamba kwa Mungu hakuna wakati. Yeye anatujibia na kutubarikia wakati wake. Mara nyingi kuna vitu ambavyo tunaviomba lakini hatuvipati, na mara nyingi wakati ambao tunakosa kuzipata tunakata tamaa, alafu tunamwasi Mungu, tunasema hiyo imani yetu hata haipo. Lakini kama tungeomba neema kutoka kwa Mungu, angeweza kutusindishia imani, angeweza kutuongezea imani. Na wakati ambao tuko na imani, kumbuka tuliambiwa kwamba kwa imani hata tunaweza kuambia mlima huu toka huku uende ukamehe sehemu nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu, usikate tamaa katika maisha. Kuwa na imani ya kwamba Mungu yupo. Kuwa na imani ya kwamba hata hizo sala zako Mungu atakubarikia. Kuwa na imani ya kwamba hizo neema za Mungu zatosha katika maisha yako, na kwa sababu ni Baba mwaminifu, bila shaka ataweza kutendea makubwa. Na hiyo sio hiyo wazo tu ya imani, ndio hiyo hiyo tunaiona katika injili yetu ya leo, Mwinjili Luka sura ya 12 aya 32 hadi 48. Na katika injili ya leo tunaona kwamba hazina, pale mwanzoni tunakumbushwa kwamba hazina nzuri ni zile ambazo tunaziweka mbinguni. Hazina ile ambayo inadumu, ambayo haiwezi kuharibiwa na chochote, ni ile ambayo tunaiweka ndani ya Kristo. Tunamwona yeye katika maisha yetu, tunamwona yeye katika yale yote ambayo tunayafanya, lakini hatuwezi kusema hivyo kama hatuna imani ya kwamba Mungu yupo na yuko katika maisha yetu. Na ndiposa tunapatiwa mifano tofauti ya jinsi mwenye nyumba anavyolinda nyumba yake ili mwivi asiweze kuivunja. Na hapo tunakumbusha kwamba kuwa na imani ni kukesha katika imani ya hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni kuimarisha imani yetu ndani na katika Kristo. Na hivyo ni lazima tuweke taa zetu zikiwa zimewaka, ni lazima tuweke taa zetu zikiwa na mwanga, ni lazima tujifunge kiunoni tukijua kwamba changamoto zipo. Ni kama kuonyesha ya kwamba wakati ambao tunakuwa na shida, alafu tunaangalia hiyo shida inaweza kufanya imani yetu ipotee. Changamoto ambazo tuko nazo zinaweza kutufanya imani yetu ipotee. Masaibu ambayo tuko nayo inaweza kutufanya taa zetu sisiwake vizuri, ama imani yetu isikue imara katika Kristo. Lakini swala ni hili, kwa nini ukubali upoteze imani yako? Ama ni nini ambacho kinakuwa kama mwivi wa imani yako ndani ya Kristo? Labda ukiwa na pesa imani yako inafifia, ama labda ukiwa hauna imani imani yako inafifia, ama ukiwa na shida, ama ukiwa mgonjwa, ama ukiwa na yale magumu ambayo unayapata, unakuta kwamba imani yako inafifia. Lakini kumbuka neema za Mungu za tosha. Ukiwa na imani katika maisha yako, hapo hapo ndio utaimarika katika maisha yako. Ndugu zangu, ni nini ambacho kinakufanya usiwe na imani ndani ya Kristo? Ni kitu gani ambacho kinakufanya usiweze kuimarika katika imani yako? Kumbuka ya kwamba wakati ambao unaanza kuyumba, hivyo hivyo unaanza kupoteza imani ndani ya Kristo. Imani ni mwanga unaotumika kumshinda yule mwovu shetani, na kwa imani utaweza kuwa ndani ya Kristo, na hivyo hivyo imarika katika imani yako. Basi tuombe leo ili Mungu atusindishie imani katika maisha yetu. Licha ya magumu ambayo unayapata, usikate tamaa. Licha ya magumu ambayo unayapata, usipoteze imani yako. Muone Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu umetubariki. Wewe ni Baba yetu, tuimarishie imani kila wakati, tukuone katika taabu zetu, Tumainie katika yale yote ambayo tunayafanya, na zaidi ya hayo tusiwezi kuyumba kwa sababu ya shida na mahangaiko. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.
Moyo wako usiwe na hofu,
Umtumaini Mwokozi Yesu, ewe mteule.
Simama